Iwapo haujaona utendakazi wangu katika miaka 10 iliyopita, ni shauri yako. Huo ndio uliokuwa ujumbe wa Rais Mwai Kibaki alipoongoza Wakenya kusherehekea miaka 49 tangu uhuru na Jamhuri Day yake mwisho kama rais. Kwa miaka 10 Kibaki ametumia sherehe za kitaifa kujipigia debe ufanisi wake, na leo haikuwa tofauti. Ukuaji wa uchumi, elimu na katiba aliziorodhesha kama ufanisi wake wa miaka 10, na kama anavyoripoti Munira Muhammad, kama amiri jeshi mkuu, Kibaki alipewa buriani na mbwembwe za maonyesho ya nguvu ya kijeshi, mbwembwe ambazo mwaka uliopita hazikuwepo.
Tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2012, tarehe maalum katika kalenda, sawa na ilivyo kalenda ya Rais Mwai Kibaki. Umuhimu wa sherehe hizi za 49 tangu Kenya kuwa huru. Baada ya miaka 10, Rais Mwai Kibaki aliongoza Jamhuri Day yake ya mwisho kama rais.
Ya Uingereza. Hivyo basi mipango ya kukiunda kituo cha
Na kama amiri jeshi mkuu, kwa heri yake kwa sherehe hizi ilikuwa ni maonyesho ya nguvu ya kijeshi, maonyesho ambayo mwaka uliopita hayakuwepo.
ndege aina ya Tucano, ndege hivi sasa zinazotoa moshi mweupe, ishara ya kwamba anga letu liko salama.
Na kama ilivyokuwa katika miaka yake yote 10, Kibaki alitumia sherehe za kitaifa kutoa ripoti yake ya ufanisi. Kipaumbele uchumi, akisema maendeleo yanayofanyika yamepigwa jeki na kukua kwa uchumi kuliko shinikizo zaidi na ongezeko la ukusanyaji ushuru. Akitoa mfano, halmashauri ya ukusanyaji ushuru sasa inakusanya bilioni 700 kinyume na ilivyokuwa bilioni 180, na hivyo kuweza kugharamia bajeti yetu bila madola ya wafadhili.
Na wale wanaosema asante waseme, wale ambao hawana la kusema wasiseme chochote, kwa sababu hata kama husemi, yale tumefanya yanajulikana na inajulikana na kila mtu, hata mtoto gani. Kwa hivyo hatuna haja ya kupembeleza nyinyi au yeyote, hakuna haja.
Elimu ya msingi bila malipo, ufanisi wake mkuu hakuusahau, akisema idadi ya watoto waliojisajili katika shule za msingi iliongezeka na kupanua ufanisi wa elimu katika shule za sekondari, na hakusahau elimu ya juu. Lakini huku akisalia kujipiga pambaja, kuna kule Rais Kibaki anakotolewa alama. Alizungumzia suala la usalama, lakini huku akiyaonya makundi yanayozua rabsha humu nchini na kusisitiza serikali iko imara kudumisha usalama. Kudorora kwa usalama imekuwa donda sugu kwa utawala huu wa Rais Kibaki, licha ya ule ufanisi wa operesheni ya kuikomboa Somalia. Kibaki anakwenda nyumbani akijivunia kuidhinishwa kwa katiba mpya iliyotoa fursa ya mageuzi makubwa humu nchini, ukianzia katika idara ya mahakama na taasisi muhimu za umma. Na kwa kuwa Jamhuri Day hii inakuja wakati wa mchakato wa kampeni kabla ya uchaguzi mkuu Machi mwaka ujao, wasia wa Kibaki kwa Wakenya wajiandikishe kupiga kura katika wiki moja iliyosalia kama haki yao, na vile vile kuwachagua viongozi wanaowataka ili kupanua demokrasia. Waziri Mkuu kinara mwenzake katika serikali ya muungano na makamu wa rais walimtaja Kibaki kama aliyeonyesha ukakamavu wa hali ya juu katika nyakati ngumu katika utawala wake.
President Kibaki has dedicated his life to serving our nation. He has displayed patience, tolerance, and understanding at critical moments.
The last 10 years have not been easy, but you have not relented in the quest for uniting all of us as a people.
Mi naona timu iko hapa wamepamba nguo mpya sana, maridadi. Asante sana, thank you. Asanteni basi, tupige na band na kila moja aimbe wimbo huu maridadi sana. Thank you very much.
Na kama ilivyo ucheshi wake aliyouvalia katika miaka yake uongozini, hivyo ndivyo Mwai Kibaki Alivyomalizia sherehe yake ya mwisho ya kitaifa kwa ucheshi. Munira Muhammad, KTN.